Watoto wenzangu, kimbia kimbia kimbia! Watoto wote njoeni, kimbia kimbia, maana leo nimeandalia kisa kizuri. Watoto, watoto, wangapi wana furaha siku ya leo? Mmependeza. Grace,
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, ee Baba uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Asante Mungu kwa kutufikisha kanisani salama. Tazama sisi kama watoto wako tunaenda kujifunza kisa kiwe kizuri katika jina Yesu, amina.
mnaweza kuketi. Leo nimekipa kisa changu kinachosema mtoto Musa. Wangapi wawe kusikia kwenye Biblia au sehemu yoyote kisa kinachomhusu Musa? Basi naomba mnisikilize. Musa alikuwa ni mtoto wa kiume. Alikuwa anapendwa sana na wazazi wake, pia na dada yake ambaye ni Mariamu na kaka yake. Lakini binti mfalme alikuwa ni muovu. Akachukua hatua na kusema kwamba watoto wa kiume wote wakatupwe mtoni. Lakini babake Musa alikataa, akasema hatuwezi kumtupa mtoto wetu mtoni. Mama aliuliza, tutafanyeje? Basi Mariamu akasema basi tumfiche mtoto. Wakawa wamemficha ule mtoto Musa, lakini mtoto Musa hakupendwa kufichwa. Alikuwa analia na kutoa sauti na alikuwa anaogopa kwamba atakuja kuchukuliwa. Basi mama akasema tutafanyeje? Wakaenda akachukua kikapu na kukitengeneza. Mama yake akaweka kitambaa laini na kumweka mtoto Musa. Asubuhi ilipofika, mtoto Musa alipelekwa mtoni pamoja na dada yake ambaye ni Mariamu. Wakawa wameenda mtoni wakati kaka na baba yake amelala. Wakaenda kukiweka kile kikapu mtoni, yale maji marefu yalizuia kikapu kisielee. Walivyoenda Mariamu akawa anamlinda mdogo wake ambaye ni mtoto Musa. Mama akasema kwanza niende nyumbani nikamwombee mtoto wangu alindwe, akamwombee kwa Mungu. Basi Mariamu akawa anamlinda pale, na mtoto Musa alikuwa anafurahi kikapu kilivyokuwa kina nesa nesa na akalala. Basi binti wa mfalme akaja na watumishi wake, ambapo Mariamu alikuwa amejificha kwenye yale majani. Wakawa amekuja kuogelea mtoni ule binti wa mfalme. Walivyoenda kunaniliwa, akakona kikapu kitu, akasikia kama kitu kinakuja. Akamtuma mmoja mtumishi wake na kwenda kukifata. Basi akakifata, akafungua kile kikapu, akakuta mtoto. Binti mfalme alifurahi sana, na Mariamu ambaye ni dada yake akajitokeza na kusema kwamba nikuletee mtu wa kulea. Binti mfalme alifurahi na kusema sawa. Akaenda akakimbia akakimbia, akaenda kumuita mama yake Musa, akamwambia mama, mama kimbia, nimepata mtoto Musa amechukua na binti Farao, hataweza tena kumuua. Basi mama yake akakimbia na kwenda kule mtoni. Binti wa mfalme akamkabidhi mtoto yule mama yake, na mtoto Musa alifurahi sana. Wakaenda nyumbani, kaka na baba yake walifurahi sana kuwaona, na wakaenda kumuomba Mungu, kumshukuru kwa sababu wamemlinda mtoto wao salama. Mnasemaje?
Hiki kisa kinatufundisha kwamba mara nyingi tunakuwa na shida, tunakuwa na majaribu, lakini kupitia Mungu atatuwezesha kushinda majaribu yetu na shida zetu. Hata tunapokuwa shuleni, tunapofeli mitihani, Mungu atatutendea na tutaweza kufaulu. Basi tusimame tupate ombi. Ee Yesu, tufundishe namna ya kuomba.
Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, asante kwa ulinzi wako, umetulinda kuanzia asubuhi hadi masaa haya. Mungu Baba, tuongoze, utulinde na tuweze kuyashika tuliyofundishwa. Najua tukiamini na utatenda katika jina la Yesu Kristo, amina.